Wakhasasu, na vile vile wamepunguzia mapana aya ya matumizi aya kutiba alaikumul qisasu fil qatla iliyo katika suratul Baqara, mmeandikiwa kulipiza kisasi katika waliouawa, yani mmelazimishwa na sheria kwamba mtu kauliwa kwa makusudi, basi na aliyeua kwa makusudi naye afanyeje? Auliwe, au lingine lote ile alilofanya. Suratul Baqara. Bi hadithi, kwa hadithi, la yuqtalu muslimun bikafirin. Hadithi hii hawaipendi kabisa watu wa dini nyingine. Muislamu akimuua kafiri hatauliwa, patatolewa fidia tu, kama Uislamu ndio unaotawala. Kama Uislamu ndio unaotawala, basi Muislamu akimuua si kwa Muislamu atatoa fidia, auliwe. Lakini akimuua Muislamu wenziwe atauliwa. Hawaipendi kabisa hii jamaa sheria, sema sheria ni ya kibaguzi eh? Kwa sababu inampa nguvu Muislamu tu katika dola ya Kiislamu. Lakini katika mazingira yetu haya, yeyote anayeua anaweza kuuliwa akimuua mtu mwingine yoyote. Na mapana ya aya yanasema hivyo tu. Haya, hiyo nayo ni hadithi, nimekuwa na maneno. Wakadhalika khassasu, na vile wamepunguza mapana ya matumizi ya aya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Na hili jambo ambalo hata baadhi ya Waislamu hatujaliweka sawa kwenye mawazo yetu. Aya inasema na anayeiba mwanamume na anayeiba mwanamke kateni mikono yao. Mwizi wa kiume na mwizi wa kike ni kukatwa mkono, ndio sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Na mkono umetafsiriwa kwa hadithi ni kiganja, na kitaanza cha mkono wa kulia ikiwa ni tukio la mara ya kwanza. Hiyo ni Suratul Maida. Bihadithi, kwa hadithi inasema tuqta'u yadu sariqi, unakatwa mkono wa mwizi fi rubu'i dinarin fasaidan, katika robo dinari na kuendelea. Kwa hivyo si kwamba mtu kaiba pera, kaiba ndizi, kaiba nazi, unakata tu mkono. Kuna kiwango maalum, kikifikia hicho ndo hukumu ya kukatwa mkono inaweza kutekelezwa. Na hapa imetajwa robo dinari ya dhahabu. Dinari ni sarafu ya dhahabu, robo dinari, ambayo kwa sasa inatofautiana sana thamani yake, inakwenda kila siku inapanda. Tumewahi kufanya sisi mahesabu katika kutafuta viwango hivi, inatakiwa kila mwaka uangalie upya, kwa sababu dhahabu ni kitu kinachopanda bei, hakina tabia ya kushuka bei, na almost kila mwaka katika nchi zetu hizi dhahabu inapanda bei. Kwa hivyo hata ukitoa kiwango sasa hivi hapa, mwakani ikifika tarehe kama hii unaweza kukuta bei ishatofautika. Kwa hivyo ingekuwa pana dola inatawala Kiislamu, ingeweza kuwa kila mwaka inataja amount au kile kiwango kinachohusika. Lakini kiwango kilichotajwa hapa ni rubu dinar. Ina maana chini ya hapo mtu hakatwi mkono. Pengine mtu kaiba yai, kaiba pera, embe, tofi, pipi, kaiba chupa ndogo ya maji. Hivi ni viwango vidogo, si viwango pa kumkata mtu mkono. Lakini viko viwango vya kumkata mtu mkono. Au kaiba simu yako kimeo, Atakamatwa, atalipishwa, yote atafanyika, atatiwa adabu, si kwamba ataachwa kabisa. Hata kiba hiyo ndizi pera, kama mtoto mdogo kaiba andazi, kaiba kisheti, kashata, atatiwa adabu kidogo. Wewe unajifundisha wizi, tabia mbaya, atapigwa kwenye mkono pale, atapigwa kiunoni, kutiwa adabu aache. Lakini hana hukumu hasa ya kumpeleka kituo cha polisi. Mmemleta mtoto huyu mwizi kaiba kisheti, unampeleka polisi? Hayo mambo ya malezi tu, mtieni adabu kidogo basi. Kwa hivyo atatiwa adabu tu, lakini hakatwi mkono. Isije kachukuliwa kwa maana yake ataachiwa. Kwa hivyo kuna kiwango. Sasa aya haikutaja kiwango. Aya imesema tu sari kwa sarika tufaqtayu, anaiba mwanamume anaiba mwanamke, kateni mkono. Kwa kiwango gani? Aya haikusema. Kwa hivyo ukichukua katika mapana yake, mtoto akiiba sigara, kaiba sigara moja sposi, akatwe mkono. Lakini huko kuna kiwango. Kwa hivyo hadithi imeweka kiwango. Na
Sasa hapa ni kinyume chake, wale ambao wanaiba alafu watu wanawapa adhabu ya moto, wanawapiga mapira ya moto.
ndio kosa, bila shaka hilo kosa kwa pande zote, serikali haitaki na dini pia haitaki, kwa sababu nayo adhabu isizidi kosa lenyewe. Alafu pia adhabu haichukuliwi Na kwenye mikono ya raia mass judgment haitumiki mpaka umfikishe kwenye vyombo vya sheria hukumiwe. Isipokuwa katika nchi zetu wakati mwingine kukithiri kwa rushwa na mambo ya kwamba vituo vya polisi na askari polisi na mahakama wakati mwingine hazichukulii uzito mkubwa wa kesi za wizi, inapelekea watu kuwa na hasira. Wanafika mahala wanafanya uamuzi kwa sababu hata ukimpeleka polisi kesho atatoka. Na wako sana iba akikamata sema nipelekeni polisi, anajua asubuhi atatoka, halafu anakuja na kuzomea, sasa haya imekuwa nini na nitakuibia tena, anakwambia. Sasa binadamu wanakasirika, wakikasirika wanachukua hatua mkononi. Lazima utizame pande zote mbili. Ukitizama pande zote mbili unaliona tatizo hili ni kubwa. Kuna wakati hata askari wafika mahali sema kwamba kesi ya ndio mambo. Malizeni huko huko, wanaona taabu wao vile vile. Bado uwezo wa kudhibiti uhalifu una mashaka yake katika maeneo mbali mbali. Ndio maana anasema wakati mwingine bora turudishe zile elimu za zamani za wazee, zile za ndumba. Ndio inatakiwa tujipange hivi. Iwe sasa mnamkamata mnampeleka polisi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mkiona na vinjari mitaani msema basi mnaingia kwenye ndumba au vipi? Au haifai. Anatoka tende la ulimi. Tendeni bwana, mashaka tu. Haya. Imefahamika hiyo? Basi fi rubi dinari fasaida, robo dinari na kuendelea. Hadhihi amthilatu takhsis al-ami bidalili dhanni. Hii ndio mifano ya kupunguza mapana ya maana ya aya au hadithi kwa hoja ya kudhanika, sio uhakika sana, min khabari alwahidi wal qiyasi, kwa njia ya habari za mtu mmoja au kwa njia ya qiyasi.